Weka mkono kichwani. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Kabla hatujaendelea, wakati usiku namuuliza Mungu nifanyeje leo? Niliona watu wengi wanapigwa na miungu ya ukoo. Na nikaona roho za asili zinafuatilia watu. Na mwingine anasikia vichomi upande mmoja, lakini nikawa naona miungu wanawake na wanaume wanaenda kwenye boma ya mtu, na walipokuwa wanaenda milango ya huyo mtu ikawa haina uwezo. Ndio, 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 milango ya huyo mtu haina uwezo, na huyo mtu ana tatizo kwenye upande mmoja wa kushoto, wa kushoto, wa kushoto. Na shida kubwa ilikuwa kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango. Mungu, naomba ukamsaidia huyo mtu. Mimi siwezi, wewe unaweza. Naomba umsaidie huyu baba, naomba umsaidie huyu mama, naomba umsaidie huyu kijana, naomba umsaidie huyo binti, naomba umsaidie, naomba umsaidie, naomba umsaidie, naomba umsaidie Yesu. Yesu, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Naomba ingilia kati mapito yake na magomo yake anayoyapitia. Naomba ingilia kati Yesu, ingilia kati. Hatuwezi, hatuwezi Baba, hatuwezi, hatuwezi Yesu, hatuwezi Yesu, hatuwezi Yesu, hatuwezi Yesu, Yesu hatuwezi, hatuwezi. Yule ambaye yuko kwenye dimbwi la mizimu ya ukoo na malango yake ya kiuchumi yamekamatwa, ya kwamba haruhusiwi kumiliki, ya kwamba haruhusiwi kuendelea. E Mungu, ninaomba umsaidie, ninaomba umsaidie, ninaomba wasaidie, ninaomba umsaidie, ninaomba umsaidie. Nasikia machozi, nasikia machozi, ishara ya kwamba kuna mtu analia kwenye maisha yake yote. Kuna mtu yeye analia kwenye maisha yake yote. Nasema malaika wanakutoa, Roho Mtakatifu anakushughulikia, anakufungua, anaondoa hiyo mikatale, anaondoa hizo kamba. Kimbia, njoo, njoo, pesa haraka. Huyo aliyekamatwa, aliyekamatwa nafsi yake, huyo aliyekamatwa nafsi yake, nasema njoo, nasema njoo, nasema njoo, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nyayo zilizokamatwa, hatua zilizokamatwa, hatua zilizokamatwa, hatua zilizokamatwa, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Katika jina la Yesu. Eti wanasema hatumwachii, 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 hatumwachii. Navunja hiyo milango, sifungui. Navunja hiyo milango, navunja hiyo milango ya shaba, navunja milango ya chuma, navunja hiyo milango kwa jina la Yesu. Haya, njoo, toka kwenye hiyo chumba cha ndani, toka kwenye hiyo chumba cha ndani, toka kwenye hiyo chumba cha siri, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwingine anasikia maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa ni ishara ya roho ya mauti, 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 ni ishara ya roho ya mauti. Na kuna mtu namuona anamwombea mume wake, lakini yuko chini ya bahari, lakini chini ya bahari yuko kwenye chini ya miamba tena. Kwa hiyo yuko baharini, lakini amefichwa chini ya miamba, miamba, miamba mikubwa, miamba mikubwa, na amekaliwa na jiwe kubwa. Haruhusiwi kujigeuza, haruhusiwi kujitoa. Haya, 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 hiyo jiwe linaviringishwa, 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 linaviringishwa. Njoo, toka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, leo ni siku yangu. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wana raha? Wangapi wana furaha? Sema pepo la korona, ninakukemea Tanzania kwa jina la Yesu. Sema pepo la korona, nakukemea Afrika kwa jina la Yesu. Sema hofu ya korona, nakukemea katika jina la Yesu. Nakukemea katika jina la Yesu. Mapepo yanayopita kwenye mlango wa korona leo hii kwa jina la Yesu naikemea, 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 naikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti kupitia mlango ya hofu ya korona nakukemea, nakukemea, nakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitakufa, nitaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Kristo Yesu. Roho ya mauti kwa wenye maono, roho ya mauti kwa viongozi kwenye familia, roho ya mauti kupitia hofu ya korona, kwa jina la Yesu ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea. Maneno mabaya yanayohusu hofu ya korona yanayopita kwenye anga la Tanzania, anga la Tanzania na hewa ya Tanzania, naigeuza kuwa pumzi ya Bwana, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema hali ya hewa naigeuza kuwa moto wa Roho Mtakatifu. Kila Mtanzania na kila Mwafrika atakayevuta hewa ya Tanzania, hewa ya Afrika, iwe pumzi ya uzima, iwe pumzi ya uzima. Kwenye mahospitali yote tunapeleka uzima, tunapeleka uzima. Magonjwa yote tunayaondoa kwa jina la Yesu. Kwenye mahospitali yote.
Tanzania, kwa jina la Yesu tunapeleka roho ya uzima. Tangu leo tunasimamisha roho ya mauti Tanzania, Tanzania, kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jina la Yesu lina nguvu kuliko corona. Jina la Yesu lina nguvu kuliko hofu ya corona. Katika jina la Yesu. Amen. Napenda kujifunza kwa kina Danieli. Walipoingia kwenye tundu la simba, Mungu akafunga, akatuma malaika. Danieli akawa salama ndani ya tundu la simba. Kwa kina Meshach, Shadrach na Abednego wakiwa kwenye moto, wakaonekana wanne. Mwambie Bwana Yesu, nipe mtu wanne kwenye jaribu, katika hali hii nipe mtu wanne. Korona na moto uliochochewa mara saba, ipi kubwa? Moto ule umechochewa mara saba, majamaa wakatembea ndani ya moto. Amen. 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 Na si tumegeuza. Imekuja sheria ya kunawa mikono. Si tumegeuza kiroho. Tumepakwa mafuta na tumenawa mikono, ishara ya umaskini wote, ishara ya kuondoa magonjwa yote, ishara ya kuondoa balaa zote. Amen. Kule Misri wakatengeneza nyoka waganga. Waganga wakatengeneza nyoka wao, na Musa akatengeneza nyoka original. Muujiza wa Farao ulikuwa fake na muujiza wa Musa ulikuwa original. Ikafika wakatengeneza na wao pigo la damu. Muujiza wa Musa ulikuwa original. Sema original. Sema uhalisia. Sasa na hata Tanzania yamkini hii corona ni roho ya kiganga tu imeachiliwa, wakaitengeneza namna gani wapate pesa. Sasa sema sasa. Sema sasa. Tunaichana chana corona. Tunaichana chana. Sema tunaichana chana. Ipo lakini haufi. Ipo lakini, maana tumejua. Sema tumejua. Mwaka jana miezi kama hii hofu ilitanda, na ile roho ya mwaka jana naona imerudi kwenye hii miezi tena. Leo tunaichana chana, tunaichana chana. Na ninakumbuka tulikuja hapa tukajenga madhabahu, hali ikawa shwari. Na leo umekuja na sadaka, tunaijenga tena madhabahu, tunajenga tena madhabahu ya ulinzi Tanzania, ya ulinzi kwenye familia. Wakijaribu mipango yao ya siri haitakuwa. Na jana nikasema mwenye hofu ajifungie ndani, usitoke, usije ukafa, usiende sokoni. Kuna wimbi limetanda kanisani yetu, wanasema ndio kuna corona. Jana nilienda mahali, niwaambie ukweli, ni baa kubwa. Nikaenda niangalie, je, watu wamevaa barakoa na wapo? Nikaenda nikafika, kila meza bia 10 10, watu wanne, hakuna barakoa, hakuna mita moja. Nikajiuliza, hii corona inakaaga kanisani? Nilienda, si nimehadisiwa. Na ukienda sehemu kama ile hautajua kama ni mtumishi. Na hakuna mwenye huo mtazamo atakuangalia. Nikatoka. Hakuna.
Cha barakoa, hakuna cha nini. Alafu yule anayepiga mziki anasema mko salama. Kuna nyimbo zao wanaweka, lakini hofu imetanda ndani ya kanisa. Mungu wangu, imetanda ndani ya kanisa. Corona. Mwenye hofu ataenda. Kama unahisi unakufa kesho, jifungie ndani, maana hautakufa. Mimi niwaambie ukweli. Na wale ambao wanaogopa kwenda kanisani wanaenda kwenye biashara yao na hawavai barakoa. Na kule kwenye biashara watu tofauti tofauti wanakuja. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Sema sana. Wengine wanachukia, chukia kabisa. Corona inakaaje kanisani? Tangu corona imeanza, ni mtu yupi amegundulika ana corona ndani ya kanisa? Muniangalie vizuri. Mwaka jana wote kampeni ilifanyika, hakuna aliyevaa barakoa. Leo corona, corona, corona ni ajira. Nataka niwaambie ndugu zangu, nguvu ya Mungu. Kwanza kuna nchi sio salama, usiende huko. Kuna nchi haziko salama, usiende, usitoke Tanzania mpaka tujue usalama vizuri. Kuna nchi watu wanakufa 500,000, usiende huko. Yuko ndio kubaya. Tulia kwenye nchi. Wakiangalia chanjo ile ni ya kweli, ni sawa. Huyu Mungu tunayemwabudu, huyu Mungu tunayemwabudu atatuokoa na tanuru la moto. Atatuokoa na simba wakali. Barakoa usiache kuvaa. Hata Misri kule, wakati vyura wale walikufa wote, walivaa hata na hizi barakoa kwa sababu ya harufu mbaya. Haikuandikwa, lakini kimazingira kabisa kulikuwa kunanuka. Na wazaliwa wa kwanza wote wa Misri walipokufa walivaa barakoa, maana nchi ilinuka. Hakuna aliyemzika, walivaa. Na wewe uvae. Kuvaa sio kwamba ndio nani. Tunaelewana? Mimi nataka tuchane chane boni, tuchane chane hii roho, tuchane chane, tuchane chane, tuchane chane, tuiue kabisa, tuiue. Mwingine anakasirika, unanikasirikia mimi? Sasa sikiliza, sikiliza kwa makini. Rais ameruhusu tuchukue nini? Ni pamoja na kujifungia ndani. Sio yeye amesema. Wewe chukua tahadhari. Jifungie. Usiende kwenye biashara. Kusanya hela yako. Peleka nyumbani, toa benki. Dukani uende kwa mwezi mara moja. Wenzako wanaendelea na biashara. Wenzako wanaendelea na kazi. Twende kule Kariakoo, Dar es Salaam. Wale wanaouza pale, kuna mtu anasema hakuna hata mmoja jirani yake amekufa.
Wale pale. Nataka niwaambie, rais wa nchi anajua nchi iko salama na anajua ili janga lina wanathibitije. Na ndio maana shule tunaenda, huu ni mwaka wangapi? Ni muda gani wanafunzi wako mashuleni? Wanavaa barakoa huko? Kuna korona wamekuja nayo nyumbani? Si tunakaa nayo? Watoto na watu wazima wanatakiwa watu wenye hofu kina nani? Maana wewe umezeeka una miaka 70. Yule ni mtoto. Ni wa maana zaidi maana wewe umezeeka huko. Nguvu inatakiwa iwekwe wapi? Tulinde watoto ili wewe ukizeeka kabisa, we mtoto yule akusaidie. Sasa watoto wako salama mpaka kesho. Wewe una nani? Mimi sijasema usichukue tahadhari. Tuchukue tahadhari. Kwa sababu ni namna ambavyo serikali imefanyaje, Wizara ya Afya imefanyaje? Imesema, na tumenawa mikono. Na ingekuwa ni mimi tusinge nao, lakini tutii serikali, mamlaka iliyowekwa.
Lakini tuingie rohoni, tupambane na hiyo roho, tupambane na hayo mateso.
Hivi ngojeni niwaambie, alafu tuingie kwenye somo.
Hivi tukemee pepo la ukimwi, tuache la korona.
Mungu tusaidie. Maana niwaambie, uliyevaa barakoa una imani kubwa, ni umechukua tahadhari kama serikali ilivyosema. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tuondoe hofu wa Tanzania wote.
Tukiondoa hofu wote, tutashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Tutashinda na zaidi ya, tutashinda na zaidi ya, tutashinda na zaidi ya, tutashinda na zaidi ya, katika nani? Katika Yesu Kristo atutiaye nguvu.
Leo Boni, naomba utaongoza maombi ya sadaka. Tutasimama na ile Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 25. Wakati watu 70,000 wamekufa, Daudi alipohesabu wana wa Israeli akasema, akaambiwa miaka mingapi? Miaka 3 ya nini?
Ya njaa.
Miezi 3 ya nini?
Ya kukimbia mbele ya adui
zake, na siku 3 ya nini? Ya tauni.
Daudi akasema, ni aheri kuanguka kwenye mikono ya Bwana. Huyu ni mfalme wa nchi, awe ana njia zake awe hana. Lakini akasema, mimi ndio nimewahesabu na mimi ndio mwenye hatia.
Lakini wamekufa watu elfu ngapi? 70,000. Si imeandikwa hapo? Watu 70,000 kwa siku ngapi? Siku 3 au? Watu 70,000. Arusha tuko watu wangapi? Arusha tuko ngapi? Mkoa wa Arusha una watu wangapi? Dar es Salaam ina watu wangapi? Wanasema sijui 6,000 ni ngapi? Milioni 6 ama? Jamani, mi nisije nikakosea.
Watu 70,000 wamekufa. Wamekufa. Daudi akatafuta sadaka na eneo la kujenga madhabahu ili Bwana airidhie nchi, azuie tauni.
Na ndio ningekuwa karibu na rais wetu, ningemwambia Achukue fungu la 10 aitoe yote Tanzania. Yaani katika mapato yake yote anayoyakusanya yeye kama rais,
ahakikishe anatoa fungu la 10, anaijengea Tanzania madhabahu. Alafu anasema hakuna corona Tanzania, hakuna ukimwi Tanzania, hakuna magonjwa ya kensa, ya TB Tanzania. Anatoa sadaka.
Na siku hiyo tunampeleka Kisongo pale. Na alituahidi atakuja. Kwa nini sijui hajaja?
Tunampeleka kule.
Atakuwa analeta hiyo hela yote na tunaenda kupeleka sadaka kwenye minara yote. Lakini watu wa wapi?
Zaidi ya watu 400,000. Jumlisha 470,000, ipi nyingi?
400,000 ndio nyingi. Sasa unafikiri huo msiba wote ulijaa?
Namna ulivyotatuliwa ule msiba ni sadaka. Sema sadaka. Na ndio leo tumekuja kujenga madhabahu.
Mwenye hofu ataenda atakufa,
lakini wewe hautakufa, maana unajua unayemtumaini.
Mimi sijui kama unanielewa. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana ndugu zangu? Tutashinda
na tutapita salama na
tutakuwa kama kawaida.
Amen.
Kwani nimekuambia hivi? Mbele tuna kongamano. Sawa sawa. Kwani nimekuambia hivi? Kuna mambo hayaondoki bila maombi.
Sijaona mtaalamu aliyeenda kumshauri mfalme wa Misri wakati maji yamegeuka kuwa damu. Farao alienda kwa Musa akamwambia, nenda kamuombe Mungu
aturejeshe hali ya kawaida.
Wakati chawa zilipokuja, Farao alienda kwa Musa kwamba naomba umlilie Mungu wako aondoe chawa. Wazaliwa walipokufa wa kwanza wa Misri, Farao alienda kwa Musa, Musa akaenda kwa Mungu ili mauti isiendelee kuwepo kwenye taifa la Misri. Je,
waliokufa huko Ulaya hawakuchukua tahadhari? Juzi niliwaambia wanalipwa hela ili wasitoke ndani. Wanalipwa hela, wenzetu wana uwezo,
lakini wanakufa. Je, kwa sababu wanakufa, sisi tuwe miongoni mwa kusema tutakufa? Mimi hata kama naona mauti nitasema sintakufa, nitaishi na kuyasimulia matendo makuu. Sintakufa, nitaishi, sintakufa, nitaishi, hata kama naona nini.
Kuna wakati inakatisha tamaa, unaona mtu ndio amekufa, alafu unasema tuendelee mbele. Hivi watumishi wako wamekufa, rais anasimama kesho yake anasema Watanzania tuendelee. Ni jambo rahisi? Sio rahisi.
Maana yake nataka niwaambie, jawabu la mambo yote yanatoka kwenye msalaba. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Sema ni nguvu ya Mungu.
Una hofu sasa? Wangapi wana hofu? Tuwaombee. Mwenye hofu ya mauti, usiogope, tunakuombea hapa. Hapa ni hospitali. Tunakuganga kiroho. Kiroho yakishindikana kule, hii corona imeshindikana huko.
Ikija kwa Yesu, tunaichanganya na damu ya Yesu. Tukishaichanganya
itaenda yenyewe.
Amen.
Wanasema inakaaga masaa mangapi? Fikiria ikikaa hapa, kwa mfano nikashika hapa, nitakuwa salama. Ni Mungu anatulinda na tuko salama, lakini tuchukue tahadhari zote. Amen. Sijapinga barakoa jamani. Nisije nikajikuta hapo nje nikimaliza naambia tunakuhitaji.
Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuyasema hayo, tumekuwa na maombi mazuri siku ya Alhamisi, Ijumaa na leo siku ya ngapi? Ya tatu. Lakini nikasema ni matukio makubwa ndani ya kipindi cha lolote atakalowaambia, lolote atakalowaambia. Na nikawaambia jana kwamba mwezi unaokuja tutakutana wamama wote hapa na wababa wakiwa hapa wanatuangalia, na nikiwepo na mimi. Nataka nisikie kilio ambacho mama atalia mpaka, sema mpaka machozi ya wanaume yatoke. Tunaelewana? Kwa sababu gani? Roho ya mauti au hofu ya roho ya mauti imeharibu maisha ya watu wengi kuliko hata korona yenyewe. Hofu ya roho ya mauti imeua biashara ya watu. Na ndio kuna watu wanaota wamekufa, au wanaota wanatembea bila nguo, au wanaota wanakula chakula na watu waliokufa. Siko huko kwenye hiyo chakula. Wanaota labda wamefanyaje? Labda wako mahali wanaenda kutoa sadaka, au unaota unatembea katikati ya makaburi, unatembea. Maana yake kuna miungu inayojua nafsi yako imebeba utajiri wa kusaidia familia. Ile miungu wanapojua, wanakutengenezea kwenye ulimwengu wa roho mazingira ya mauti, na yale mazingira ya mauti wakisha kutengenezea, baadaye kabisa unahisi kuumwa ndani yako, mawazo ya kufa inaingia, unaanza kuandika wosia. Na ndio siku hizi wametengeneza nini nani ya wosia, yaani kabla hujafa wametengeneza sheria. Mimi siandiki kweli, hana sifi leo wala kesho. Kwenye kitabu changu cha kwanza, wangapi wana ile kitabu changu cha kwanza? Wengine hamna. Cha pili, nyanyua basi kama hauna. Hauna. Baadaye usiikose. Kitabu cha kwanza, wakati naanza huduma, ndani yangu nasikia wito wa kumtumikia Mungu. Usiku nikaota ndoto, napanda mlima mkubwa sana. Wakati napanda mlima mkubwa sana, nikaona watu wanakufa. Wakati watu wanakufa, natembea. Ni mimi ndo nasema, sio yeye. Na kama kuna watu kama hao leo, jiandae saa hii. Wakati napanda, ninapanda kwa shida sana, natembea kwa mikono, nikafika juu ya mlima huo, nikaona mwanga mkubwa sana. Sauti ikaniambia, nimeweka kusudi kubwa ndani yako, hautakufa mpaka utakapotimiza kusudi langu hapa duniani.
Jambo nikawa nimelisahau. Siku moja naenda Manyara, niko na pikipiki yangu, nimebeba kilo 40 ya mbegu naenda kupanda. Nilipofika Babati, akatokea mtu wa pikipiki akapita mbele yangu nikiwa kwenye spidi ile, nashika breki ikakataa. Alafu yule mtu nikagonga pikipiki yake, alafu pikipiki yangu huku kote huku mbele kukaisha, na tairi ya nyuma iliisha, ilikatika kabisa, ikatoka. Nikaviringika kama hatua 10 katikati ya lami. Bahati nzuri gari haikuwepo. Nilikuwa na damu ya Yesu fruto, naenda kuinyunyiza, ilikuwa naenda kuinyunyiza kwenye shamba. Nilipotoka pale niliumia kucha, watu wamejaa, wanauliza huyu aliyekuwa na hii pikipiki amepona? Nikatoka nikavua ile koti. Unajua ukiwa na koti, ukiwa na pikipiki unavaa manguo mengi, hata ukivaa suti yani hivyo tu ili ujikinge. Ujikingi tu na corona, hata upepo. Upepo wa pikipiki unatakiwa ujikinge, maana unaweza ukapata shida ya kifua, si ndio? Nikavua, nikabaki na shati. Hii shati sijui ni hii, sijui. Nilipobadilisha wakasema huyu ni mtumishi wa kweli, hajafa, pikipiki iko hivi. Ndipo nikakumbuka alichoniambia Mungu, ndio nikaanza safari. Nikamwambia Mungu, kumbe ulichoniambia ni kitu cha ukweli. Nikaenda kutoa sadaka na kujenga madhabahu, yale maneno ya kwamba sitakufa mpaka nitakapotimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Na ndio tabia ya watumishi wa Mungu. Wanaposikia sauti ya Mungu wanatakiwa wajenge madhabahu. Ukisikia Mungu anakuambia nitakuinua, tafuta sadaka tena nzuri. Au ni kwa watumishi, tafuta sadaka, sadaka nzuri, sadaka nzuri. Huwezi kujenga madhabahu na shilingi 500. Nazungumza na watumishi. Boni, unaelewa ninachosema? Boni ukienda kwenye gari lake anakuaga na sadaka zimepangana na bahasha nyingi. Ni kweli aise? Msimuone hivi, anakuwa anajua, amepanga, anajua hii sadaka. Akisikia sauti nafikiri mimi sijui, anajenga madhabahu. Sasa sijui anakuaga na shingapi. Na ndio hata sisi huduma ya Safina tunakuaga na maombi ya kuombea taifa na kuijengea madhabahu ili watu wakombolewe, watu wafunguliwe. Na ndio maana ukiipiga Safina wewe ndio unaisha. Nenda kaangalie kanisa lililosema Safina kama lina raia. Na mimi nikuombe tu, wakitupiga vita wewe hama pale, toroka. Wakikusema tu, wakiikashfu tu, na unajua ulikuwa mgonjwa ukapona, toroka hapo. Nikajenga madhabahu. Na ndio kanuni ya Mungu. Akisema na wewe jenga madhabahu. Mungu naomba unisaidie, maana nikiwa nao wawili tukiwa hivi huwa naogopa kuwasema.
Nasema wewe toa tu sadaka yoyote. Sadaka yoyote.
Yoyote ipi? Kuna mtu amekujengea madhabahu, ametoa sadaka labda milioni 9. Biashara yako ife au nyota yako ife.
Kwa mfano, tujaribishe mtu aliyetolewa milioni 9 ili kipawa chake cha utajiri ife.
Kimbia.
Kwa nini huyo tu? Huyo ana nyota ya utajiri. Huyo. Alafu ni kijana Mleteni hapa tuharibu hiyo sadaka, hiyo madhabahu.
Ya kifirmaso. Ya kifirmaso.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ana nyota kubwa. Kwa hiyo sasa mimi naongea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninavunja hiyo madhabahu iliyotolewa sadaka milioni 9. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika. Sema vunjika.
Kama huyu kijana ni tajiri sana,
kwa hiyo wameona nyota yake kutoka mbali, wakaona waijengee madhabahu. Ninajenga madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Ninakujengea madhabahu. Roho ya kuchanganyikiwa na iondoa kwako. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuharibiwa, nyota yako haitakufa, nyota yako haitawezwa tena. Sema vunjika. Sema vunjika
kwa jina la Yesu. Hiyo sio hivyo tena. Sasa kama huyo kijana ametolewa sadaka milioni, tulijaribisha. Mwingine yupo. Mwingine yupo ana nyota, nafsi yake imebeba utajiri mkubwa sana.
Utajiri mkubwa sana. Hawa ni watu waliotolewa wakajengewa kwa madhabahu kwa sadaka kubwa. Waliojengewa, nyosha mikono yako huko mbele. Nikisema tunapasua madhabahu, nikisema mara ya kwanza unasema tunapasua madhabahu. Mara ya kwanza, mara ya pili kwa jina la Yesu, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Pasuka, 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 pasuka.
Sasa ndio utaona,
kimbia haraka.
Kwa mfano waliotolewa milioni
7, milioni 5, milioni 3, 700,000,
wa 700,000, waliojengewa madhabahu ya 700,000 au 900,000.
Kimbia.
Huyo ametokea roho ya nyoka,
roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka.
Huyo amejengea madhabahu ili uchumi wake umezwe,
ili uchumi umezwe.
Sasa jamani, huu ni mfano. Sijakwambia utoe milioni 9. Ni wewe upime kwenye kilo. Upime kwenye kilo. Sema upime kwenye kilo. Na ndio wengine utawaona kama akitoa sadaka anatajirisha safina. Hapana, utajirishi. Mleteni huyo. Nyosha mikono yake.
Mikono hapa mbele. Tunawasha moto kwenye hiyo madhabahu. Sema mara ya kwanza, moto! Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, pasuka, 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 pasuka. Leo tuna maombi ya kubomoa misingi mibovu kwenye nafsi yako. Sasa sema maamuzi ya kutoa aina ya sadaka ni wewe. Sasa umeona hawe? Umeona tunachosemaga? Wangapi wameona kwa macho? Kuna watu wakawa wanasema Paskali anatengenezaga watu ili walipuke mapepo. Na mtu aliye logo anakuaga vile. Mtu mmoja akatania akasema watu waliologwa ni wale wanaume wanaokula kwao. Wamelogwa na watu wanaopewa chakula. Maana mzazi hataki kufukuza atafute kazi. Yeye anakulaga tu. Akatania. Akasema ili tuondokane na roho ya umaskini, kama una kijana na miaka 20, 25, fukuza nyumbani. Kabisa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akaniambia sintakufa. Sintakufa. Sasa nikiona watu wana hofu ya mauti ninaumia. Kwa nini hao watu wana hofu ya mauti? Kwa nini hofu ya mauti? Kwa hiyo naomba tusome kitabu cha Zaburi ya 120. Makabila 120. Zaburi ya 120 mstari wa 6. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Amani ni maendeleo. Zaburi ya 121 mstari wa 7. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda na korona. Bwana atakulinda na ukimwi. Bwana atakulinda na kensa. Bwana atakulinda na magonjwa. Bwana atakulinda nafsi yako. Ulinzi wa nafsi. Kwa nini nafsi ilindwe na mabaya yote? Ni kwa sababu ndani ya nafsi kuna utajiri. Ndani ya nafsi kuna utajiri. Zaburi ya 122 mstari wa 7. Amani ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Ndani ya majumba yako maana yake ndani ya nafsi. Mafanikio ndani ya nafsi. Narudia hii kwa ajili ya wale ambao hawakuweza kuhudhuria juzi, jana na leo, alafu tuingie kwenye maombi. Wangapi wana mafuta? Wote. Wangapi hawana? Nyosha. Haujachukua? Baadaye kidogo watumishi watakupa. Amen. Ni shilingi 2000, sawa? Tutaingia kwenye maombi. Sawa sawa. Anasema amani ikae ndani ya kuta zako, ndani ya fensi yako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Ehe.
Zaburi ya 124 mstari wa 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Sema mtego uvunjike. Sema mtego uvunjike. Nafsi ya mtu inaweza kulindwa kama ya ndege. Na nafsi ya mtu inayolindwa kama ya ndege ni mtu ambaye nafsi yake imebeba utajiri. Nafsi yake imebeba utajiri. Kuna wakati fulani tulifanya maombi ya siku 6 na tukawa na maombi fulani, tulikuwa tunaondoa roho ya mapokeo. Mnakumbuka yale maombi ya siku 6 ya kushughulikia roho ya mapokeo? Tunakumbuka? Siku ya Ijumaa yake tukawa na ibada ya kuondoa roho ya mapokeo kwenye mikono. Na mwaka jana tarehe ngapi? Tukaanza kukomboa nyayo za miguu kupitia kufanyaje? Sio kukanyaga, kuchovya miguu kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mafuta. Tukachovya miguu kwenye mafuta. Na nikaeleza kwa nini tulichovya miguu kwenye mafuta. Na jana nikakwambia kwa nini tumeomba juu ya mikono. Miungu inaweza kuweka madhabahu au kumiliki mikono ya mtu. Miungu inaweza kumiliki mikono ya mtu au kutawala mikono ya mtu au kutawala utajiri wa mtu au nyota ya mtu. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 24, akamnena Asheri, abarikiwe Asheri kwa watoto 1, akubaliwe katika nduguze 2, na achovye mguu wake kwenye mafuta. Sema mafuta. Mafuta yanavunja aina za nira inayomzuia mtu asiwe na viwango vipya. Narudia, mafuta yanavunja aina za nira zinazozuia mtu asiwe na viwango vipya vya kiuchumi au ustawi. Mafuta yanakustawisha. Ulipopakwa mafuta mara 7 ni dalili ya kustawishwa, ni kustawishwa, ni viwango vipya. Anasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kuna waliowinda digidigi watakubaliana na mimi. Wawindaji mpo? Waliowinda wakiwa vijana kama mimi. Kaka wewe hujawinda kabisa. Sasa tunatengeneza kitu kama ni nini, tunaweka miiba kama hatua 70 ama hatua 70. Alafu kama hapa umeona, alafu hapa ndo kuna mtego. Hapa ndo kuna mtego. Kwa tunaweka waya, huyo waya tukienda kule tunaleta digidigi wanakuja. Kwa hiyo unakuta umetengeneza mitego labda 10. Kwa hiyo ukileta wote kama digidigi wako 7, utabahatika pale
Kuwakamata watatu ama watano kwenye mtego. Na mtego una tabia. Sema tabia ya mtego. Nafsi au mnyama yule akinaswa, akijivuta mtego unakaza. Akijivuta mtego una. Na mara nyingi tunaangalia njia ya digidigi. Mnajua digidigi wana njia. Kwa hiyo tunaweka mtego kwenye njia yao. Wakati wanapita kwenye njia yao, yeye anaenda. Kwa wakati mwingine tukifika asubuhi, digidigi wamekamatwa. Na wakawa wanatania, ukimkamata mbwa mwitu siku hiyo hatukamati kitu chochote. Ndio wanaamini hivyo, na ni kweli inakuaga hivyo. Kwani mbona wewe unacheka? Hujawinda wewe?
Kwa hiyo unaposikia mtego ni kitu kibaya, ni kama pingu.
Pingu ukifanyaje? Ukifungwa pingu, unajibana.
Sasa nafsi ya mtu iliyobeba viwango vipya ama roho ya msaada au hatima kubwa, inapowekwa kwenye mtego, anapojaribu huyo mtu kuomba, anaendelea kubanwa, anaendelea kubanwa, anaendelea kuteseka, anaendelea kunyanyasika, anaendelea kuwa mgonjwa. Kwa nini? Amebanwa nafsi yake, maana iko kwenye mitego. Anasema na mtego umevunjika.
Sasa kuna wakati mtego unakatikaga. Ukikatika tunaumia kweli. Sasa ili huu mtego usinani, wakati mwingine ule waya tunauweka kwenye moto, kilainika ndio tunaenda kule, tunaupeleka, tunaulainisha kidogo.
Sasa sikujua kama kuna mitego ya nafsi. Kumbe kinachofanyika kwenye mwili kipo kwenye ulimwengu wa roho pia. Na ndio kuna watu viwango vyao vya uchumi, vya utumishi vimefungwa kwa sababu
ndani yao wameonekana wana viwango vikubwa. Kwa miungu wanaanza kupanga kwamba namna gani tumtese huyo mtu,
namna gani tumtese huyo mtu, namna gani tumnyanyase huyo mtu. Kwa wanakamata nafsi yako na kuzuia viwango vipya ambavyo viko ndani yako, hasa unapopata wazo la kuleta msaada kwenye boma yenu.
Na wakati usiku naomba, niliona mtu mmoja mlango wake ni mbovu, anafuatwa na mizimu waliovaa sura ya wanawake na wanaume, alafu wazee. Na kwa nini wamemzingira? Wanasema unataka kutoka kwenye hiyo nyumba ya asili.
Yaani maana yake unataka kutuacha, unataka kutuacha, unataka kutuacha, na yuko hapa, na yuko hapa. Kwa hiyo yale maisha anayoyaishi anataka kuyaacha, lakini mizimu wanamfuata, wanamwambia unataka kutuacha, kuacha hii nyumba ya zamani, maisha ya zamani, kimbia haraka.
Lazima
kimbia haraka. Wale waliokamatwa kwenye nyumba ya zamani, kwenye mizimu ya asili, kimbia. Waliokamatwa kwenye miungu ya asili, kimbia. Waliokamatwa kwenye miungu ya asili, kimbia.
Sikia, ninaposema kuzuiliwa viwango, maana yake kuna kutoka kwenye maisha ulio nayo.
Na ni leo sasa unatoka. Sasa unatoka. Haya wa kwanza. Haya wa kwanza. Haya wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza. Wa kwanza.
Alafu kuna binti mmoja kwao hawana uwezo kabisa,
lakini ni matajiri kabisa wakubwa. Rohoni ni matajiri.
Maisha ya mwili ni mabaya sana.
Roho saba za nafsi ya Mungu iliyobeba viwango vyako vipya vinapita. Operation inapita. Operation inapita. Operation inapita. Operation inapita. Kwa jina la Yesu Kristo. Operation inapita. Operation inapita katika jina la Yesu Kristo. Angalia, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Tukasema tutaomba juu ya nafsi ambazo zimeshikiliwa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu. Na nikasema kuna nguvu ya miungu katika kuangusha huduma yako au kipawa chako kupitia hofu ya mauti. Yaani kuna watu wana vipawa vikubwa, wana huduma kubwa, lakini roho ya mauti imeachiliwa. Roho ya mauti, vipawa vikubwa, vipawa vikubwa, hatima kubwa, hatima kubwa. Roho ya Yezebeli, roho ya jini mahaba, roho ya Yezebeli. Kuna binti naona hajaolewa, anataka kuolewa, lakini ana kipawa kikubwa, ana kipawa kikubwa sana, ana kipawa kikubwa sana, lakini naona nyota yake inatumikishwa kwenye viwanda, kwenye viwanda, kwenye viwanda, kwenye viwanda, na nguvu ya kuomba imeondolewa ndani yake, haipo tena, haipo tena, haipo tena, haipo tena. Nguvu ya kuomba haipo tena ndani yake, nguvu ya kuomba haipo tena ndani yake. Na huyo anafanya kazi, lakini kazi ile haimpi matunda ya aina yoyote, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Nasema njoo, nasema kimbia, fire, fire, achia. Roho ya Yezebeli, roho ya Yezebeli, jini Sharifu aliyeweka alama kwa mabinti wasiolewe, jini Sharifu aliyeweka muhuri, jini Sharifu, jini Sharifu, jini Sharifu, toka wewe jini Sharifu. Bado, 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 bado. Nyoka waliokamata miguu yako, miguu, nyoka aliyekamata miguu, nyoka aliyekamata miguu. Kuna binti ni msaada kwenye familia yao, kwenye familia yao, kwenye familia yao, kwenye familia yao. Wengine wako nje, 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 wengine wako nje. Haya, nakuita, nakuita, njoo, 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 njoo. Ni msaada, ni msaada mkubwa. Nyoka, nyoka, na anajiona yuko kwenye makaburi, na anajiona yuko makaburini, na anajiona yuko makaburini, na anajiona yuko makaburini, na anajiona yuko makaburini, na anajiona anazika watu, anazika watu. Roho ya kifo, haya, huyo hapo, kwa jina la Yesu, kimbia, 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 kimbia kwa damu ya Yesu. Ana roho ya msaada, ana roho ya msaada, ana roho ya msaada. Alafu hana kazi yoyote ya kufanya, ila anasikia kufanya jambo, anasikia kufanya jambo, Anasikia kufanya jambo lakini haoni milango. Watu wa hatima yake wamekamatwa. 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 Watu wa hatima yake wamezuiliwa. Watu wa hatima yake wamezuiliwa. Watu wa hatima yake wamezuiliwa. Nasema njoo, pesa, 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 toka, toka huyo hapo, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 pesa, mpeje huyo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wamebeba hatima kubwa, hatima kubwa, lakini watu wa hatima zao, watu ambao ni msaada wao, uchumi wao umefungwa, uchumi wao umefungwa, uchumi wao umefungwa. Wengine wanatamani kufanya biashara, wengine wanatamani kufanya kazi, wengine wanatamani kujiajiri, wengine wanatamani kuwa na viwango vipya, lakini wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Nasema njoo kwa jina la Yesu. Sauti yangu ni moto, sauti yangu ni moto, kila mahali inaposikika, moto, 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 moto. Bado, bado huyo binti bado hajatoka, hajatoka, hajatoka. Mabinti zaidi ya 77 ambao wana nyota kubwa lakini hawana kazi ya kufanya. Mabinti zaidi ya 77. Haya, kimbieni wote, kimbia na wote, kimbia wote. Mabinti wamevalishwa, wamepewa cheo cha kutumikishwa kwenye ndoto, wamepewa cheo, wamepewa cheo, wamepewa cheo. Haya, njoo wote, njoo kwa damu ya Yesu. Pesa, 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 pesa. Zaidi ya 77 wana nyota kubwa inayong'aa. Na waona ni watu wakubwa, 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 na kuona ni mtu mkubwa, lakini nyota yako inatomekeshwa. Wewe jini mrefani, wewe jini refani, unamiliki nyota na kizazi chake, na kizazi chake. Wamefunga asiolewe, wamefunga asiolewe. Toka, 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 toka. Bado hajatoka huyo binti. Ni mtu mkubwa sana. Yeye akitoka nyuma yake ana watu wengi, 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 nyuma yake ana watu wengi. Ana nyota kubwa, lakini nafsi yake imekamatwa, lakini nafsi yake imekamatwa. Nasema njoo, fire, fire, achia, fire, achia, funguliwa haraka, toka, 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 toka. Huyo binti hajatoka. Labda niwaeleze, huyo binti amesoma, ameishia form 4. Ameishia form 4. Na alipoanza kuomba, ndani yake uchungu wa familia yao ukaanza kuingia ndani yake. Uchungu ukaingia ndani yake. Akawa anataka mabadiliko kwenye familia. Anataka wazazi wake wabadilike. Hapendi maisha ya wazazi wake. Hapendi maisha. Lakini wakati huo kuna jirani yao akaenda kujenga madhabahu kwenye boma yao. Kuna jirani yao akaenda kujenga madhabahu kwenye boma yao. Kuna jirani yao akajenga madhabahu kwenye boma yao ili wasiendelee kiuchumi, ili wasiendelee kusoma. Nasema achia, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka.
Bado hajatoka. Sikiliza,
Hajatoka bado, bado hajatoka. Anaota amefungishwa harusi, anaota amefungishwa harusi, harusi kubwa, harusi ni kubwa, lakini katika mwili maisha anayoishi ni magumu sana, lakini ndani yake ni tajiri sana, ndani yake ni tajiri sana, ndani yake ni tajiri sana. Haya, njoo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Bado hajatoka huyo binti, huyo binti bado hajatoka, bado hajatoka, bado hajatoka, bado hajatoka. Amefungishwa ndoa na jini mahaba, sio huyo hata.
Aya, kimbia. Nafungua miguu yako, nafungua miguu yako, nafungua miguu yako, kimbia. Nakuita njoo, nakuita kimbia, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, roho ya mauti naiondoa kwenye maisha yangu.
Naomba wakati wengine wanaendelea kuhudumiwa na Roho Mtakatifu, andika mistari ambayo unaweza ukasoma. Kitabu cha kwanza, mistari utakayosoma Kutoka 23 mstari wa 32 hadi 33, hadi 33. Kutoka 34 mstari wa 15. Kutoka 34 15. Hesabu 25 mstari wa pili. Hesabu 25 mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati 7:16. Kumbukumbu la Torati 7:16 na Kumbukumbu la Torati 12. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa pili na watatu ndio nitasoma, alafu tumalizie hapo. Tunataka tuingie kwenye maombi. Amen.